Watu ambao wamekuzunguka wanaweza kuamua ufanikiwe au usifanikiwe. Watu waliokuzunguka wanaweza kuamua kwamba upige hatua au usipige hatua. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu aliyeko duniani ana energy, kila mtu aliyeko duniani ana nguvu. Sasa watu wana nguvu za aina mbili. Kuna watu ambao wana positive energy kwa maana ya nguvu chanya, na kuna watu ambao wana negative energy kwa maana ya nguvu hasi. Sasa unapokuwa unahusiana na mtu yoyote, iwe ni kwenye mahusiano ambayo yanawapelekea mnaingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano ya ndoa au kwenye mahusiano ya kirafiki, huyo mtu aidha ana nguvu chanya kwa maana ya positive energy au ana nguvu hasi kwa maana ya negative energy. Sasa nisikilize vizuri. Ili ufanikiwe kwenye maisha inabidi uambatane zaidi au uhusiane zaidi na watu ambao wana positive energy, kwa maana watu ambao ukikutana nao unahisi kuhamasishwa, watu ambao ukikutana nao unahisi kufanikiwa, watu ukikutana nao unaona fursa, watu ambao ukikutana nao unajifunza vitu chanya, au ni watu ambao wana positive energy. Lakini ukiona kuna mtu ukikutana naye unahisi kukata tamaa, unahisi kushindwa, unahisi kuumwa, unahisi hali yako inazidi kuwa mbaya, unahisi kutokufanikiwa, huyo ni mtu ambaye ana negative energy. Huyo ni mtu ambaye hata ukiambatana naye huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ili ufanikiwe ni lazima uhakikishe una positive energy na unaambatana na watu wenye positive energy ili wakuambukize positive energy, kwa sababu watu wenye negative energy ukiambatana nao sana watakuambukiza, utakuwa na negative energy. Ukiambatana na watu wenye positive energy watakuambukiza positive energy na utakuta na wewe una positive energy. Ndio maana kuna mtu anakuta hata ukiwa umekata tamaa ukiongea naye unahisi kutiwa nguvu, unahisi kuhamasika. Kwa nini? Kwa sababu ana positive energy. Lakini kuna mtu anakuta una hamasa, una furaha, lakini ukiongea naye unapata huzuni, unahuzunika, au unakuta ulikuwa una furaha lakini mtu ukiongea naye unaanza kukasirika, unahisi maisha ni magumu. Kwa nini? Kwa sababu ana negative energy. Hakikisha kwenye maisha yako unaambatana na watu wenye positive energy, achana na watu ambao wana negative energy. Inawezekana hata namba zao kwenye simu zao, namba zao kwenye simu zako, kwenye simu yako uweze kufuta namba zao. Kwa nini? Kwa sababu utakapozidi kuendelea nao kwenye maisha yako, watakuambukiza negative energy na mwisho wa siku utashindwa kufanikiwa. Badilisha fikra, badilisha maisha.